Bana, niko na kemikali humu anacheza pool table na haijui white mama. White hiyo ndo mchezaji mwenyewe, unabidi ucheze naye huyo mpaka kae sawa.
Unaona sio kumsogelea.
Unabidi umfuate alipo ili ucheze na hizo hizo kete nyingine hizo.
Wewe hata kumsalimia.
Mchezo fulani hivi huu wa
Sasa mbona mjanipa poda sasa?
sasa poda utatia usoni mkononi.
Siniweki na nili
Chukua microphone tuzungumze. Wewe unapaka poda?
Sinaonaga watu wanananili wanaweka poda, wanaweka poda.
Yaani wewe ukishamaliza kuoga kama leo ulivyokuja hapa unapaka poda?
Mimi.
Kwenye bango kidogo.
Ah, ba mimi sitaki bana kemikali bana.
Jamaa.
Jamaa. Niko na chemical. Mwana wa Lubao.
Yo papa.
Yo papa, karibu sana.
Yeah. Asante, nashukuru.
Piga kitu fulani hivi.
Bana, pendeza sana bana.
Nashukuru.
Sasa umepungua sana sasa hivi eh?
Si unajua siku hizi watu hawataki.
Masomo anasoma sana.
Masomo eh? Kwa shule yetu anakonda.
Na si unajua ile shughuli sio nyepesi mdogo wangu.
Bana.
Hauna msemea, hem tuambie unaona unakonda kwa maelezo ya bwana mkubwa hapo.
Bana.
Backness.
Yeah, man. Mbona umekonda sana bana Mnyamwezi? Au mambo ya diet kidogo.
Nimekonda, nimepungua. Unajua kuna kukonda na kupungua.
Umepungua tuseme.
Ukikonda inakuwa noma zaidi eh?
Kukonda kitu kibaya. Kukonda inaonekana ni una shida.
Umekata lingi.
Matatizo hayakuishi.
Ila wewe umepungua.
Nimeamua tu, nimeona, si unajua nilikuwa nanenepa sana, kwa hiyo nikaona okay, ngoja kidogo tu maintain.
Sasa huyu sababu mtoto wa kike kwa akikonda anakonda na akinenepa ananenepa.
Basi kama wenyewe mnasema kakonda, basi apige mijuisi ya Ramadhani hiyo.
Mbona hujaletea glass kama ya Dula jamani?
Naibisha. Umeipenda glasi yangu.
Wewe si bana kidogo.
Bana, hiyo glasi nzuri sana inafanana na wewe hiyo.
Hii ndio inaitwaje?
Hiyo ni mocktail bana.
Hamjaweka vitu vyetu humo eh?
No. Hii hizi kwa sababu ni mwezi mtukufu nini kidogo tunapiga vitu fun line, ma juice juice, ma
Mocktail.
Sure.
mocktail nini bana.
Tunakunywa humu ndani au tukitoka nje?
Hapo unakunywa na kutoka nje utakutana na nini pale, kuna jamaa anagagaa nyama. Ukishamaliza kwa sababu kuna mtu anagawa nyama pale nje.
Chemical. Unamdate nani sasa hivi? Kunywa juisi mamangu. Kunywa juisi ushushe kwanza kidogo.
Poza kwanza. Poza kwanza, poza.
Poza koo.
Nafanyaje?
Kunywa poza koo mamangu we.
Atoto ugua dongo.
Maka hili haya ndio mazoezi ya roho.
Kama unaniataka.
Kunywa tena kwanza, kunywa tena.
Legeza. Legeza.
Au sio?
Majani yaliyopo tunatafuna au tunabaki?
Hiyo inaitwa mint.
Si ndio?
Mambo ya minti hayo kidogo.
Mimi.
Sweet menthol.
Ehe. Au unataka kunywa tena?
Sha.
Haya tuambie mamangu.
Kwa maana mdate nani? Mimi bana mimi.
Sio vibaya kutuambia.
Of course sio vibaya.
Sababu wewe ni binti, kuna wakati stereo alilia kweli kweli.
Na ni mtu mzima pia.
Sema ile hivi ile si kiki, sio kiki ile. Maana sasa hivi tunazungumza kiki na mabrother wanazikemea kweli. Na wakati fulani walifanyika mambo mengine makubwa tu.
Ndio.
Kiki ya nani?
Si ile stereo wakati ule anajilizaliza.
Sasa mimi ndo nilijiliza jamani. Yes, nilijiliza.
Yeye wakati anajilizaliza nasema ile haikuwaga kiki, nimetaka kukumbuka tu. Sababu hakutoka ngoma baada pale, hamkurelease kazi yote.
Haikutoka ngoma.
Basi ilikuwa real ile.
Alafu mwana sikaoa yule.
Mwana ameshaoa sasa hivi kuna familia yake fresh.
Ah, maskini ilikuwa riziki yako ile.
Takuwa mke wa pili. Mke wa pili sana Lucio yule.
Ukiweza.
Sasa
Yule hawezi.
Stereo ni Mkristo.
hatujui dini yake. Na ni Mkristo eh.
Ukiweza unaweza mamangu.
Naweza. Naweza. Okay, mwanza naweza.
Moyo nao.
Kwa hiyo sasa hivi unaenda vipi sasa Chemical?
Mimi bana, relationship yangu bana. I'm single mimi bana.
Sababu kuna wakati nilikuwa nasikia Chakuku sio kafanyaje yule meneja sio nini.
Chakuku?
Nikasikia mmeachana na Chakuku, mara mmerudiana na Chakuku.
Hamna bana, mimi I'm single and
Chakuku we.
Bana, kumbe Chakuku. Chakuku ana kisemea pale. Kisemea kipo pale.
Kwani microphone iko wapi jamani nyingi? Mbona mnanifanyia hivi?
Chakuku bwana.
Si iko hapo karibu.
Hapo mlipo hai hapo bwana.
Baba vipi bana?
Shwari kaka.
Mbona kama unitaki hivi yani kwamba kwa mtu ambaye kufahamu unaweza kujiintroduce pale kwenye ile kamera.
Uko poa. Yeah, mimi naitwa me Dragon Eagle. Chemical anapenda kuniita Chakuku.
Dragon Eagle.
Yeah.
Ai ba, so poa hiyo. Dragon Eagle. Kilo mbaya hiyo.
Unakemea wewe.
K cha kuku.
Ukienda kama Masiga vipi, si fresh?
Yeah, Masiga fresh kwa sababu mimi ni Masiga, Masiga experience so.
Yeah.
Yeah.
Kuna wakati ulikuwa unatajwa sana na huyu bidada.
Sijui nini kilitokea kwamba mna date na nini.
Hapana, je kutoka tukadate. Mimi mdogo wangu Chemical.
Au walishindwana kikazi?
Eh?
Au
Unajua watu wana maneno mengi, alafu yasipotolewa maelezo yanabaki kama yalivyo.
ndio.
Kwa hiyo akipata maelezo watu wanaelewa kitu kingine tena.
Yakinyooka kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa vipi unasema? Kunywa kwanza, kunywa kwanza kidogo.
Ah.
Kubwa cha kuku.
Kunywa kidogo mzee wangu Masiga.
Ah, iko yenyewe. Iko super sana.
Eh.
Ewa.
Ndio shughuli zetu hizi hapa.
Au sio? Yeah, sure.
Utataka kunywa tena?
Hapana, no, niko poa.
No, okay. Kwa zilikuwa story tu zile.
Za
Kudate na Chemical story.
kudate story. Sio kweli, yeah.
Kuna wakati mlipishana kauli mkagombana, ilikuwa tafrani kidogo. Shida ilikuwa ni nini?
Kupishana kauli kawaida kwa binadamu.
Najua.
Yeah, sure.
Ni nini kilisababisha hiyo?
So sometimes kupishana kauli ni kupishana mitazamo, sometimes mitazamo tofauti basi hivyo, lakini ni kawaida, kitu cha kawaida sana. Yeah, sure.
Nini mlitofautiana?
Ah, kwenye kazi zetu za music actually sio kikubwa, lakini pia sio kidogo, ni kawaida. Hata sikumbuki vizuri tulitofautiana nini, however.
Aba, mistaki. Aba, Masiga, usinifanyie hivyo. Hii inaitwa mahakama ya burudani.
Mahakama Kuu kabisa.
Huyu bwana ni msimamizi na mdhibiti mkuu wa burudani hapa Tanzania.
Mabata yote yale.
Anaenda kama sepeusi.
Okay, labda tuseme ya mdogo wangu kama msanii yeye, unajua kila mtu anakuwa na wish hapa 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 hapa,
Ndio.
Yeah, sure.
umeelewa eh? Lakini kuna kuwa na steps za kwenda sawa, umeelewa eh? Kwa hiyo pengine ya yeye ataka speed iwe kubwa.
Pole pole.
Bwana, twende taratibu, twende step, of course sio kosa.
Na sio kosa.
Ndio maana nikasemaje, kutofautiana mitazamo sio kosa. Sawa, kwa sababu kila mtu anaangalia ya unajua vitu, kwenye maamuzi kuna vitu vingi unazingatia eh?
Sure.
Experience, umepitia mangapi, au yani actually mambo uliopitia na experience yako inakuweka kwenye nafasi nzuri ya kufanya maamuzi mazuri, umeelewa? Sasa kipindi kile mdogo wangu pengine alikuwa hajapitia mengi, umeelewa eh?
Of course.
Kwa hiyo kuna vitu vingine anaweza kaamua bila kujua kwamba labda pengine athari zake zinakuwaje au inakuwaje.
Sure.
So yeah, sure.
Wakati huo mnapishana kauli na hayo yanaendelea, jina la Maximizer pia lilikuwa linatajwa.
Yeah, Max, yes.
Yeye alikuwa anaingia vipi kwenye hayo mambo yenu?
Max actually Max ndo alikuwa producer wetu. Yeah, kwa hiyo Max producer wetu, Chemical ndo msanii wetu, alikuwa ndo first lady wetu. Kwa hiyo ya ukitaja kazi kwanza lazima utamtaja Max, utamtaja Chemical. Yes, sure.
Kwenye kutokuelewana hapo yeye aliingia vipi Maximizer?
Maximizer hakukuwa na issue yoyote na changamoto yoyote.
Hamkuwa na shida naye.
Yeah, sure.
Nice. Nafurahi kuona tena uko na Chemical na naamini sasa ushamuelewa ama yale malalamiko yake ya awali ya umemwelewa sasa na mnaweza kufika sehemu. Kitu gani umeona kwake? Maana mnarudi tena kufanya kazi pamoja, mlishaelewana ama mnafanya nini sasa hivi? Mnaendaje?
Actually ukisema kitu gani maana kwake, mi since day one najua Chemical ni mkali sana. Sana, umeelewa? Ni mkali kwa na maana yake tu anahitaji kuwa mtu huwezi ukawa peke yako, anahitaji timu ambayo itamuelewa vizuri, alafu at least wakawa na vision ambayo itamfikisha mbali zaidi tena. Sawa eh? Yes, kwa hiyo sasa hivi we are good. Tumealign. Of course kipindi unajua watu wanasema muda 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 unafanyaje? Muda ni mwalimu pia eh? Yes, muda ni mwalimu. Kwa hiyo kashapitia mengi, kashapata experience nyingi, kashajua mazuri mabaya, kakomaa.
Sure. Kakomaa.
Umeelewa?
Usha mwali, unasikia maneno hayo mwali?
Kashafunzwa na ulimwengu.
Yeah.
Kwa hiyo yani tuko vizuri kwa sasa hivi tutafika mbali.
Nice.
Nadhani hakutakuwa tena na mambo ya ku yeah.
Naona. Yeah, mambo ya miosho miosho, kupishana pishana kauli.
Yeah, kwa of course.
Alilia dada watu mwenye maskini.
Alikuwa
Nini unamwambia sasa hivi Chakuku, unamwahidi nini baada ya kurudi tena kwenye empire yake na mnafanya kazi pamoja na kama ambavyo unamsikia mwenyewe anaongea sasa hivi?
Mi cha kumwahidi ni kwamba nita play part yangu kama msanii na yeye play part yake vizuri, kwa sababu inawezekana mwanzoni tulishindana kwa sababu kama hivyo kwamba mawazo yakuwa sawa, lakini I believe mimi ndio nilikuwa sijakomaa kimziki, lakini pia nilikuwa sina experience kubwa katika unajua industry ya mziki, lakini na yeye naamini Chemical ndo alikuwa msanii wake wa, ashatoa wasanii wengi, lakini inawezekana yeye experience ya kumanage msanii ambao tayari akatoka, I believe ndo alikuwa Chemical wa kwanza. Kwa hiyo yeye alikuwa na vya kulearn vingi na mimi pia nilikuwa na vitu vingi vya kujifunza. Kwa hiyo hapa kikubwa ni kwamba kila mtu aplay part yake. I think hivyo, na uzuri ni kwamba mimi na Chakuku tunaelewana. Kwa hiyo ndo maana imekuwa rahisi, yeah.
Yeah, mnaongea lugha moja. Sometimes ndo kama hivyo mitazamo inakuwa tofauti. Wakati mmetengana kidogo, wewe ulikuwa unafanya kazi na nani?
Kusema kweli sikufanya tena kazi na mtu. Nilivyotengana na Chakuku, niliogopa tena kuwa chini ya mtu kwa sababu nilikuwa sitaki kile kitu kijirudie. Alafu na ndio hivyo, Chakuku mi ni kama kakaangu, ni kakaangu tuseme. Kwa hiyo iliniitisha mimi kwanza tena kuwa close na mtu. Alafu sasa tukikorofishana kwenye biashara sasa inakuwa hadi ile ukaka, yani mnakuwa mnakorofishana kabisa. Unajua kuna ile business wise mkikorofishana unajua bwana tumekorofishana.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo kidogo ili affect niseme, nika sikufanya tena kazi na mtu, nikawa independent, nikawa nafanya kazi mwenyewe.
So, pole. Pole. Sasa
Ugumu ulionaje lakini na kufanya kazi mwenyewe?
Sisemi kama ni ugumu hata ukiwa kwenye team bado upo. Lakini mimi nachoweza kusema kwamba nimejifunza vingi, vingi, vingi sana ambavyo nahisi hata kwa sasa hivi pia nitakuwa msaada pia kwa Chakuku, kwa sababu kuna vitu sasa hivi tofauti na mwanzo. Mwanzo mimi ilikuwa kama ile unajua spoon feeding ile kwamba kila kitu yani. Sasa hivi at least na mimi naweza nikatoa mawazo, nisha learn, kwa hiyo yeah.
Mkubwa cha kuku. Unajua upenye wapi kidogo?
sawa. Ba Chakuku, kwa sababu unaonekana kama mchora njia hivi, muone mnafika wapi, mnaenda wapi. Katika njia yenu hivi hamna likituo la kiki hivi, likiki fulani hivi bado mjaliandaa hivi libusta fulani hivi au?
Booster hilo.
Sasa huyu si msanii mkali, msanii mkali hahitaji kiki. Ya anakwenda tu.
Ah, kwa hiyo wenye kiki sio wasanii wakali. Wanaotengeneza kiki wao.
Yeah, mpaka ukiwa na kiki unajua kuna kitu kingine mtu anataka boost. Sasa mtu kama alitoka bila boost, kwa boost ya nini sasa hivi tena?
Na kuna kipindi boost lilimfuata yani. Yaani boost
Sasa
Mabusta
linaenda.
kwa hiyo kuna maboost yanakuja
ananipataga.
Yanakuja yenyewe.
Kwa nitakuja obvious, yeah, kwa hiyo
yenyewe.
Obvious, yeah.
yeah.
Bana, Kemikali ndio kazi mpya ya Chemical na yuko hapa kwa sababu ya kazi hiyo. Video tayari imetoka na utaitazama hapa kupitia Friday Night Live. Kemikali, Chemical nikupe nafasi ya kuongea naye na kusikiliza na kutazama sasa hivi, umwambie kiduchu kuhusu kazi yako na tukaitazama.
Eyo, eyo, papa, it's Chemical, Chemi like, Chemi flows, Chemi mingi mingi, mwana lubao.
Eyo, eyo.
Bana, mi kwa mara ya kwanza natambulisha video yangu mpya ya Kemikali, tayari inapatikana YouTube. Kaishoot director Ngota, Ngota, Ngota. Yeah.
Bana, Ngota kwanza kaja kama yeye ndo kapiga chorus.
Ndo kaishoot.
Kaenda kama ile.
Tumemwona si Ngota.
Ngota kama tumekuja kutambulisha msanii hivi.
Tunalinda brand, tunalinda brand.
Wala sio mchezo.
Ngota bwana una hasira sana mshikaji. Ah baba, Ngota baba.
Usifanye hivyo bwana.
Ngota baba usifanye hivyo baba.
Hamna
Sema umewaka mwanangu.
Kumbe yuko nyuma ya kamera.
shukran, shukran. Kwa kusema kweli this is who I am, yani hivi ndivyo nilivyo.
Yeah.
Hivyo ndio hivyo alivyo kiukweli.
Hivi ndivyo nilivyo.
Nice. Kama unajua njia yako unatakiwa kupita njia gani?
Kwa hiyo yani napenda niwe hivi, unajua pia tunatengeneza brand.
Nani anakuinspire wewe kuwa hivyo?
Kuwa kama director.
No, hiyo unavyoiona hiyo look yako hiyo.
Director Mnyamwezi yani unajua
Say no one. Mimi napenda tu mtoto anaivaa vizuri.
Okay.
Muona hata nimeona brother pale ametisha kinoma yani.
Ibiza eh? Wewe mnabidi tuwapike chungu kimoja.
Ametisha mwanangu. Kwa hiyo unajua sometimes nakaa afu nakuwa da napenda sana niwe kama hivyo na nini hivyo, yani na feel hivyo.
Sure. Hey, jamaa tutazame kazi eh. Check video inaitwa Kemikali hii hapa kupitia Friday na Live na utaisikiliza kupitia East Africa Radio.
usinipende utanikubali, they call me Chemical, kemi mingi kali kali.
Ba chupa fulani hivi umeliona na yani umeona Chemical amekaa hivi kati, alafu kuna maji baba yamekaa pembeni yake, anaonekana maji baba fulani hivi yana roho mbaya yani, hapa amebeba handbag.
Na yule niambia kavaa nini?
Eh bana, nimemwona bana Chemical kavaa kikuku bana.
Ah, okay.
Eh bana.
Safi.
Bana, kumbe unapiga vile vitu eh.
Mimi navaaga vitu.
Nice one.
Ah, safi sana.
Nasikia sasa hivi unafanya show sana indoor. Kwa mujibu wa hiyo verse, ukisikiliza hiyo verse inavyoongea.
Kufanya indoor maana yake ni ku yo jamaa anasemaga nini yule?
Unapiga show kubwa indoor.
Anasemaga makelele yasioumiza. Yaani kwamba kuna movements ambazo unaweza ukazifanya watu hawazioni, lakini unazifanya. Kwa hiyo ndo ile, ndo hiyo indoor, yani kupiga vitu vyako indoor. Yeah.
Unaishi wapi sasa hivi?
Mimi naishi sehemu nyingi Dula. Wewe!
Wewe jamaa.
Anasogeza masaa huku.
Eh bana, ruksa bana, sasa nakuruhusu uende zako, ingawa umenikataa kuniambia unapoishi.
Nitakutumia message.
Haya basi, location, live location.
Nitakutumia location.
Baada ya hapo si unajua inabidi tuonane bana.
Kabisa.
Eh.
Chakuku.
Nifundishe kucheza pool.
Shukran brother.
Asante sana kaka.
Shukran sana, karibu sana EastAfricaTV. Karibu sana East Africa Radio.
Asante sana. Okay.
Kemikali, Chemical, goma hilo hapo limeshafika, tuachie wananchi wapate burudani yao.
Yo. Yo, shukran sana. Thanks a lot.
Instagram pale pale pale.
Instagram it's chemical_tz, YouTube Chemical Official, Twitter chemical_tz, Facebook page Chemical Official. Kwa hiyo wa like, wa follow, yeah.
Na sanduku la posta
Yanaga na ngapi?
SLOP Chemical Kemikali.
SLV. Oya, tuanze break alafu tutarudi muda usio mrefu. Endelea kuitazama EastAfricaTV na endelea kuisikiliza East Africa Radio.
Ndio.
Hii ni Friday na Live. Tunasema